Umependeza.
Na weusi wa kuteleza unachangia, sababu sio tu kupendeza. Jamani, nimeveshwa na Malaika Casual. Malaika Casual anapatikana maeneo ya geti la Duse, pale njia ya kwenda Keko.
Dada, mama vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Husna.
Jamani, unaitwa Husna. Kwa nini uko hapa?
Nimekuja kushuhudia tukio la Mr. and Mrs. TIA.
Wow, unategemea nani atashinda katika hili tamasha la Mr. and Miss TIA?
Ha, hofu ni kila mtu kajipanga, kwao nategemea kuona wakionyesha kile walichojiandaa nacho, yote atakayechukua, maana na mimi kila mtu kajipanga. Yes.
Au uko hapa unatarajia kitu gani kuona katika hili tamasha la Mr. and Miss TIA?
Natarajia kumuona the best dancer.
Eh?
Natarajia kumuona the best dancer.
The best dancer. Wewe unadhani umemvutia nani katika hii tamasha la Mr. and Miss TIA? Nani ambaye atakayeshinda katika hiyo the best dancer?
J Jones, J Jones. J Jones.
J Jones.
Yes.
Oh my God. Kwanza I'm so excited kumuona. I can't wait to see her kwenye stage. Pili, I'm sure kwamba ataingia top 5 and atabeba crown.
We.
Sina mtu exactly ila kuna contestants nilivutiwa naye, contestant number 4.
Bila shaka umevote.
Eh?
Bila shaka umevote.
Yeah, nimevote kwa kuwa nimevutiwa naye sana.
Kitu gani kilichokufanya mpaka umvotie huyo mtu?
Yani she deserves to be Miss TIA. She has all qualifications.
Wow. Kwa asilimia ngapi unahisi atashinda yeye?
Almost 80 and above.
Wow.
Kwanza ni CR wangu kama nilivyokuambia, ni kiongozi wangu wa darasa ambaye anafanya kazi vizuri, anatupa taarifa kwa muda sahihi. Kwa mpaka nimekuja kumpigia kura, natumaini kwamba yule ni kiongozi mzuri na anaweza uongozi.
Na vipi kuhusu upande wa Mr. and Miss TIA?
Huyo Miss TIA namfuatilia kazi zake, ndio yeye anavyofanya modeling, kwa hiyo namu appreciate sana.
Sikia raha sana.
Ni mmoja wa wadau wale wa Mr. and Miss TIA. Tamasha hilo ulikuwa ukisubiria kwa hamu sana, si ndio?
Yes.
Unategemea nini kuona katika tamasha hili la Mr. and Miss TIA?
Nachotegemea kukiona.
Asante, lakini pia tuna
Kwanza nachotegemea kukiona ni kwamba washiriki watakaweza kufanya haya mashindano, yani waweze kile walichokitegemea waweze kukifanya kwa umahiri, na pia majaji wafanye kazi yao.
Kwa nini uko hapa? Unajisikiaje?
Jisikia amani sana, jisikia furaha, kwanza na enjoy. Yeah.
Hii siku ulikuwa ukisubiria kwa hamu sana bila shaka, si ndio?
Eh?
Hii siku ulikuwa ukisubiria kwa hamu sana bila shaka, si ndio?
Nilikuwa naisubiri kwa hamu sana, of course na enjoy. Yeah.
Unajisikiaje siku hii kutimia na watu hapa wakiwepo maandalizi kama haya? Je, wewe uliyemvutia kuwa Mr. au Miss TIA, unaamini atashinda kwa kiasi gani?
Sijajua, nadhani tusubiri matokeo tutaona.
Lakini mambo vipi?
Fresh.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Jisikia furaha sana kushinda best content creator.
Ya, sikia furaha sana.
Unawaambiaje watu ambao wanakutazama wakati huu, mashabiki zako ambao walikuvutia kwa kuwa best content creator?
Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kunipigia kura na kupata hii tuzo. Bila wao nisingeipata hii tuzo. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu. Yeah.
Je, unawaambia nini wale ambao wako nyuma yako ambao hawajashinda, hawajawania hiyo tuzo kuwa ma best content creator? Unaambia kipi siri ya mafanikio yako?
Nawaambia wajitokeze, wasifiche vipaji, wajionyeshe na kutokea nafasi kama hizi fursa, wajitokeze, waonyeshe uwezo.
Poa kama
Kama kawaida, nakuona umepoa kiunyamwezi zaidi.
nimepoa sana. Si unajua tena wapi.
Ile ni siku ya kilele ya Mr. and Miss TIA. Unajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Cha kwanza najisikia furaha kwa sababu taasisi ya TIA ina support na ina push entertainment isogee sehemu iende sehemu nyingine. Kwa hiyo najisikia furaha, I'm feeling proud to be here.
Bila shaka una yule ambaye uliyemvutia yeye kuwa Mr. au Miss TIA. Je, wewe unahisi ni nani ambaye wewe unahisi je, yule uliyemvutia kuwa Mr. au Miss TIA una hakika atashinda?
Kwa jinsi alivyo, the ways alivyo training na alivyojifunza, mimi naamini kushinda atashinda, lakini unaweza usishinde leo ukashinda kesho. Kwa hiyo asikate tamaa kama akishindwa, maana yake kushindwa ni moja ya sehemu katika maisha. Kwa hiyo anabidi aongeze jitihada, azidishe pale palipopungua ili aweze kufikia katika ushindi wake. Kwa hiyo kukosa ama kupata haimaanishi uwe disappointment ama uhisi kuwa wewe haujui ama wewe sio bora kuliko mwingine, bali unapaswa kuongeza jitihada na juhudi ili uweze kufikia hapo unapohitaji.
McDonald Nestor Mbawala, nafahamika kama Mado.
Hakika hii ni product ya TIA.
Ndio.
Jisikiaje kuwepo katika hii ukumbi wa Mr and Miss TIA katika hili tamasha?
Najisikia vizuri sana. Ya, na nimekuja na kampani yangu kubwa sana. Mungu mwema.
Unajisikiaje kushinda kuwania tuzo hiyo ya kuwa best content creator?
Najisikia vizuri lakini na juhudi pia zinachangia. Ndio.
Unawaambia nini jamii ya wanafunzi au unatumiaje nafasi hiyo kuwaelimisha wanafunzi wa TIA?
Mimi ningependa kuwashauri wanafunzi wenzangu wa TIA kama wana vipaji wavionyeshe kwa sababu vina matokeo, matokeo yenyewe ndo haya hapa.